Mazungumzo yao yanaweza kusogeza mahali fulani. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Hakuna watu mimi ambao sipendi kukaa nao sana. Sipendi kweli. Sijakosea kusema sipendi kukaa nao sana. Sio kwamba siwapendi, ni watu wameumbwa na Mungu. Wale wanaosema we shukuru maadamu mkono unaenda kinywani. Shukuru Mungu. Kuna watu wanalala na njaa. Mshukuru Mungu maadamu unapata chakula. Yaani mimi nimekuja duniani ili nile. Ndio maana juzi nisema kuna watu wanaishi, kuna watu wanaisha. Wengine wanaishi, wengine wanafanya nini? Wanaishi. Sasa upo tu kwa ajili ya kula. Yaani wewe ni kulala kuamka kula, kulala kuamka kula. Zaidi ya hapo hakuna. Ndio wanasoma wasifu wa marehemu, ameacha mume na watoto watano, ameishia hapo hapo. Anazaliwa maskini, anaishi maskini, anakufa. Saa nyingine mpaka kaburi na lenyewe linakuwa maskini. Yaani ameishi maskini, amezaliwa maskini, anaishi maskini, anakufa, anakaa kaburi maskini. Mpaka kaburi nalo linakuwa maskini. Mimi anauliza mchungaji, nakaeje kaburi maskini? Wanazika mtu, hapana hata alama ya kujua mtu alizikwa. Wanaleta marehemu mwingine, wanachimba, wanakuta fuvu la kichwa chini. Hey, pana marehemu alizikwa. Hata kamfuko kamoja ka simenti kakuweka alama kuna marehemu hakapo. Wanachimba wanakuta fuvu la kichwa chini. Ameishi maskini, amezaliwa maskini, ameacha maskini, anazikwa maskini na kaburi maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii kama unanielewa kitu naongea. Mfumo wa maisha uliojiwekea, lakini pia watu walio karibu na wewe wana mtazamo gani juu ya maisha ya uchumi mzuri au juu ya umaskini. Ukikaa na watu wenye mwamko wanaweza wakakusaidia. Ukiangalia kwenye kitabu kile, niwaambia kwenye kitabu changu nimesema mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Wewe unaacha nini zaidi ya kuzaliwa maskini, kuishi maskini, kuzikwa maskini na kuwaacha maskini wengine watarajiwa? Unawaachia nini hao wanaobaki nyuma yako? Huna mradi wowote wa maendeleo ambao utaendeleza vizazi vyako. Sikia alivyoongea huyu Muhindi aliyemshangaza sana mwinjilisti mmoja. Huyu Muhindi ana biashara zake mahali fulani. Sasa mwinjilisti mmoja alikwenda eneo analofanyia biashara. Karibu anapofanyia biashara kuna stendi ya mabasi ya kwenda masafa marefu. Sasa alivyomwendea yule Muhindi, ametoka kule ametoka stendi, akapita karibu na huyo Muhindi anapofanyia biashara zake, akamkuta nje saa 1 asubuhi anakunywa bia. Salimie jirani yako, salimie jirani yako. Mwambie vizazi vyako utaviachia nini? Muulize, mwambie vizazi vyako utaviachia nini? Una mradi wote wa maendeleo? Muulize, una mradi wote wa maendeleo au una mradi wa kula? Tusalimiane hewani namna hii hata kama mmenuna usoni. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mwangalie mwenzako, mwambie usinune usoni, nuna rohoni. Mwambie usinune usoni, nuna rohoni. Ameni, ameni, ameni. Sikiliza huyu Muhindi alinishangaza sana. Alivyomuuliza akamwambia, wewe inakuwaje asubuhi namna hii unakunywa bia asubuhi? Wewe unafuja hela. Yule Muhindi akasema, yahe, inafuja hela ipi? Inayokula ya babu yangu, ya babangu haijaanza, ya kwangu haitakula. Narudia tena, wengine hawajanisikia. Huyu mwinjilisti akamuuliza yule Muhindi, wewe saa 1 hii unakunywa bia, huo ni ufujaji wa hela. Mpaka jioni utakuwa umekunywa bia ngapi? Akasema, yahe, inafuja hela ipi? Inayokula ya babu yangu, ya babangu haijaanza, ya kwangu haitakula. Umesikia Kiswahili? Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Unajua Wahindi wanaabudu nini? Wanaabudu nini Wahindi? Wanaabudu nini? Alafu sio kwamba yuko Ulaya huyo, yuko kwao huko India. Yuko Tanzania hii. Anasema hela anazokula za babu yake, za babake hajaanza, za kwake hatakula. Na usifikiri ni kijana, ni mzee. Ni mzee kabisa. Anapozungumza ni mtu mzima, ana wajukuu.
Lakini ndio anayesema anakula hela za babu yake, za babake hajaanza. Alafu ameshajua za kwake hata kula. Ila anachapa biashara na ana biashara kabisa nyingi tu, anafanya shughuli zote. Ndugu zangu nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa upande wako. Kila mtu anajua maisha yake. Lakini asilimia kubwa wa Tanzania kama wapo ni wachache. Wengi tunatafuta mahitaji kwa ajili ya leo, unatafuta leo kwa ajili ya leo. Ameni. Unatafuta leo kwa ajili, na wakati mwingine tunatafuta kwa ajili yangu mwenyewe. Sitafuti kwa ajili ya vizazi vyangu. Natafuta kwa ajili yangu mwenyewe. Sikia, sisi tulio wazazi wengi, kisingizio chetu wasema we ndio umenifanya mwanangu, we ndio umenifanya niwe hivi nilivyo. Mimi ningekuwa na nyumba nzuri. Nimewekeza sana kwenye elimu. Hela zangu zote zimeishia kwenye elimu. Unalalamika, yani kusomesha watoto wewe ndio umemaliza kazi. Mimi nimeshamaliza kazi yangu, nimekusomesha. Sihangaiki tena. Mpaka nimekuwa hivi kwa sababu ya kusomesha wewe. Kwani alikulazimisha? Hakuna mtolea macho mtoto, alikulazimisha. Sasa nisiseme mengine, niweke mabano. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Nisalimie namna hii kama unanielewa kitu naongea. Nisalimie namna hii. Hebu mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako. Muulize swali, wewe unatafuta kwa ajili ya nani? Mwambie pesa unayotafuta unatafuta kwa ajili ya nani? Nisalimie wamama peke yenu. Wale wamama walio na watoto ambao Mungu amewahi kuwajalia neema kuwa na watoto, kujifungua watoto, kuzaa watoto. Punga mkono namna hii, punga mkono wamama. Amen, amen. Naomba niwaulize swali. Ulipojifungua mtoto, ile pesa waliokuja kukupa hongera, nani alitumia? Ulimwekea mtoto kwenye akaunti, ulitumia wewe? Jamani, nimuulize swali baya. Eti mama, ulitumia wewe, ulimwekea mtoto? Ulitumia wewe. Kwa yule mtoto mchanga alikulisha. Umeona huyu muhindi anasema anazotafuta hata kula yeye, si ndio? Anakula sababu yake. Wakati mimi na wewe, hata mimi mume wangu yuko hapa. Hata mimi walipotuletea tu hela mimi na mume wangu. Simwangalii maana ameniminyia macho. Hata na mimi na mume wangu walipotuletea, unafikiri tuwawekea watoto? Akauliza tu, mwanangu wameleta ngapi leo? Hii ngapi? Kachukue kilo ya nyama. Kwa yule mtoto mchanga alitulisha. Wakati Biblia inasema mtu mwema huwawekea wana wa wanawe. Mimi na wewe watoto ndio wanafanya nini? Wakisoma wakianza kazi tunavyotoa macho. Kumbukaga wewe, kumbukaga wewe. Tunadai utafikiri tuliandikiana mkataba. Yaani huyu mtoto ana roho mbaya. Tumemsomesha kwa shida. Mume wangu angalia, yaani miezi mitatu hajatutumia chochote. Hivi tuseme ukweli, sisi tulio wazazi tuseme ukweli. Hivi nyie rafiki zangu, sisi tulivyoanza kazi tumefaulu kuwatunza wazazi wetu vizuri? Maana saa nyingine tunawakoromia watoto wakati si wenyewe hata wazazi wetu hatujawahudumia. Mimi mwenzenu nimejiweka kwenye mabano, sitakoroma. Maana hata babangu mwenyewe simtunzi ninavyonipasa kumtunza. Kuna miezi nakuta hakitoshi cha kugawa, hakipo. Kwa inabidi nilishe watoto, nilipe ada, nakuta zimeisha. Nimemsahau mzee wa watu. Tena ni mtu mzima babangu. Nimemsahau, sijamtumia. Sasa tunasubiri, tumesomesha, tunatoa na macho. Watoto wa miaka hii walivyo na roho mbaya, hawatuangalii. Unajua kuzaa watoto wa kiume, wa kiume ndio kabisa, akioa mke hakumbuki, hakumbuki. Mume wako alikumbuka? Haleluya! Nisalimie namna hii kama tuko pamoja, nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Natamani mimi na wewe, hebu tufanye mabadiliko kidogo. Ameni. Hebu tufanye mabadiliko kidogo. Tusifikirie tu maisha yetu, tufikirie hata vizazi vyetu vitakaeje. Jana nilikwambia hata ukiondoka wasema amelala mzee mwenye akili huyu. Amelala mzee mwenye nini? Mwenye akili. Mungu akinipa neema nitakuletea mistari ya Biblia. Iko mistari ya Biblia inaeleza vizuri. Mungu ametupa akili za kichwani na za wapi? Na za moyoni. Haleluya. Kama mtapenda kusoma nyumbani, kasome kitabu cha Kutoka ile 35 36, utakutana na maneno hayo. Amewatilia akili za moyoni. Kitabu cha Kutoka 35 36 utakutana na maneno hayo.
Kwa unaona kabisa kwamba huyu anatumia hela za babu yake, za baba yake hajaanza, za kwake hajatumia, hatatumia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini pia jambo lingine, kubadilisha mazingira uliozaliwa. Kubadilisha mazingira uliozaliwa yanachangia pia kubadili mfumo wako wa maisha. Kubadilisha mazingira uliozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu changu nimeandika hivi, unaweza ukajikuta umezaliwa Ibisa. Ibisa ndio nikozaliwa mimi. Unazaliwa Ibisa, unaolewa Bwilando. Bwilando ni kijiji jirani na pale pale kutoka Ibisa, yani unashuka kama dakika 15 umefika hapo Bwilando. Sasa sijafahamu hapa, ningetaja vijiji vya hapa. Lakini tunasema kwa swala la mwamko wa kiuchumi, ukikuta kuna kukwama fulani, usizaliwe hapa panaitwa nini hapa? Pasiasi. Unazaliwa Pasiasi, unasoma Pasiasi, unaolewa Pasiasi, watoto wanazaliwa Pasiasi, wanasoma Pasiasi, wanaoa Pasiasi. Unakuwa na mfumo haueleweki. Haleluya! Ndio maana hata wachungaji wanajua hao wachungaji hao. Kuongoza usharika ambao wanakaa watu wa mfumo mmoja pana gharama kubwa sana. Unaongoza wako Wanyakyusa peke yao. Shughuli. Usikae na watu wa kabila hili moja peke yake, ni kazi. Sikwambii kuolewa ni shida, kuolewa na kabila moja. Lakini nasema hebu badili mazingira kidogo. Kama mlivyotoka Kilimanjaro mmekuja Mwanza. Mmetoka sijui Bukoba mmekuja Mwanza. Mmetoka Shinyanga mmekuja wapi? Mwanza. Wanatoka Mwanza wanaenda Mbeya. Wanatoka Mbeya wanaenda Kilimanjaro. Unaona kuna tofauti fulani ya kufikiri. Haleluya! Kuna mahali pengine utaenda unaweza ukakuta, unaweza ukafikiri ni mtaa wa nyumba za mgongo wa tembo. Unakuta kamtaa kazima nyumba mgongo wa tembo. Mgongo wa tembo tu utafikiri wana migongo ya tembo. Nyumba mtaa mzima. Kaangalia unaweza kukuta ni watu wa aina hii moja, kufikiri kwao nako ni kwa aina moja. Haleluya! Haleluya! Kwa angalia, badilika kidogo ili ubadilishe namna ya kufikiri. Lakini pia tunasema hata ukioa na kuolewa, usije ukaoa Pasiasi, ukaolewa Pasiasi alafu mkakaa hapo hapo, mzazi yuko hapo, we mko hapo. Sogea pembeni kidogo, ya kukutage mazito mazito, mepesi wamalizage wenyewe. Haleluya! Sio asubuhi wanajua umechemsha nyama, unaanza umechemsha nini? Badilisha kidogo ili uweze kutengeneza mazingira fulani. Hata sio lazima usafiri mbali sana, lakini badili mazingira kidogo, uone na wengine wanafikiri nini juu ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Uone na wengine wanawaza nini juu ya nini? Juu ya maisha. Lakini hata zungumza yako, usikae na watu wale wale wa aina moja. Badilisha watu wa kukaa na wewe. Kiona huyu mwelekeo wake ni huu, kiwango chenu mnaendana, badilisha. Angalia watu wa kukaa nao, kana ambao unaona wanakuzidi kidogo. Wengine wanasema hata mambo ya kiroho, nataka uwe vizuri, usikae na wale unaowazidi wewe. Kana wanaokuzidi wewe. Kana wanaokuzidi wewe. Haleluya. Hata wanafunzi wazuri darasani anatamani kukaa na anaoshindana nao. Wanamdondosha, anapanda na wadondosha, anapenda kuchuana kule, kunamfikirisha, kunamtanua kifikra. Ameni. Lakini ukikaa na watu ambao uko chini, wewe ndio uko juu, husogei. Kaa na watu ambao wanakuzidi kiasi fulani, wanakuvuta ulipo, wanakusogeza pengine. Mmoja alisema, litania sana, tulikuwa mahali fulani na semina moja. Akasema kama kuna watu wana changamoto ngumu sana ni walimu ya maisha. Walimu wana changamoto nzito sana. Anaweza kufika kijijini akashangaa anaporipoti kituo cha kazi. Sasa hey, hawa watu maisha yao yako, yani wao maongezi yao ni virabuni tu na soko ni kirabuni tu. Anawashangaa. Akimaliza miezi 6 anaona kama wamebadilika. Kumbe hawajabadilika, amebadilika yeye kutoka alipokuwa ameshuka kwenda kwenye nania. Ameshaanza kuzoea yale mazingira. Kwa hiyo anafikiri wamebadilika wale watu, Kumbe yeye ndio ametoa kwenye kiwango alichokuwa nacho, kuna ameshuka amekuja kuwa sawa na wao. Tusimame juu, muda umeshaisha. Akoni tajificha maji
Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia.
hunisafi hunifanya kwa kazi zote siti
Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia
iki haya
hayaishi makosa,
jiwe
ndiwe wa kuokoa,
sina wewe
sina cha naja msalabani,
Pamoja na wewe. Hebu mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Lione kusudi la Mungu la kukuleta wewe duniani. Ona mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Angalia vizazi vilivyo nyuma yako vinavyotamani wewe ufungue njia, waone nuru katika maisha yao. Kumbuka jambo hili. Tunatamani kuwa vizuri kiroho, kuwa vizuri kiuchumi, ili kutengeneza ushuhuda kwa vizazi vingine. Wamjue Mungu tunayemwabudu, wawe na hamu na Mungu tunayemwabudu, wamtamani Mungu tunayemwabudu, wamhitaji Mungu tunayemwabudu, wasimchukie Mungu tunayemwabudu, waone sababu na wao kumwabudu Mungu tunayemwabudu, waone kwamba ni Mungu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu ambaye anafanya 1 2 3 kwa baba na mama, ni Mungu aliyetenda haya na haya. Tunayahitaji hayo matendo ambayo wazazi wetu, ambayo hao waliotutangulia wametendewa, na sisi Mungu atutendee. Hebu tengeneza appetite, tengeneza shauku, tengeneza kiu kwenye mioyo ya watu kutokana na mfumo wa maisha ulio nao. Utengeneza mazingira ya kuwa sababu ya watu kumuuliza swali, Mungu, kwa nini fulani ni tajiri? Kwa nini sijawa mimi? Wakati mimi ninakuheshimu wewe, wakati mimi nakucha wewe. Na Biblia inasema hawa walionunuliwa kwa damu ya mwanakondoo wanamiliki juu ya nchi. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 anasema wamiliki juu ya nchi, wanamiliki juu ya nchi. Jiulize swali ambalo mimi najiuliza siku zote, Mungu, namiliki nini? Sio swala tu la kusema nina kipawa cha kuhubiri, sio swala kusema nina kipawa cha kufundisha, sio swala kusema nina kipawa cha kuimba, sio swala kusema nahudhuria ibada, lakini namiliki juu ya nini? Natangazaje ufalme wako kiasi kwamba hata nikinyamaza kuhubiri, matendo yako Mungu yawe ni mahubiri makubwa, kwamba Mungu wa Kyomo alifanya 1 2 3, Mungu wa Roda alifanya 1 2 3, Mungu wa Daudi alifanya 1 2 3. Hebu nenda mbele za Bwana. Naomba kila mmoja apate nafasi ya kuomba. Kila mmoja apate nafasi ya kuomba. Mwambie kitu Mungu kuhusu maisha yako. Mwambie kitu Mungu kuhusu maisha yako ya kiroho. Mwambie kitu Mungu kuhusu uhusiano wako na Mungu wewe binafsi. Mwambie kitu Mungu kuhusu uchumi wako na shughuli zako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, Mungu, kama waliotutangulia waliishi hivyo, kwa nini mimi niko hivi nilivyo? Nimekosea wapi? Baba nisaidie, niinue, nisaidie. Huenda ni mtazamo, huenda ni mfumo niliojiwekea, huenda ni namna ninavyoona, nimeona ni mtu ambaye siwezi. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai katika Yesu Kristo, nalitukuza na kuliheshimu sana jina lako, uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako, ukuu wako, jemedari, mwamba wa vita, Mungu uliye Shindwa. Mungu uliye wa pekee, Mungu uliye wa tofauti, Mungu unayetenda matendo makubwa juu ya nchi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Baba, umesema tazama maskani yako Mungu ni pamoja na wanadamu. Neno lako linasema mikononi mwako muna nguvu, muna uweza, muna utajiri, muna kuwawezesha wote. Hujaweka matabaka, hujataja majina, hujataja makabila, hujataja kimo cha mtu, hujataja namna muonekano wa mtu wala rangi ya mtu. Neno lako linasema mikononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Katika hao wote na mimi nimo, katika hao wote na huyu mama yumo, katika hao wote na huyu kijana yumo, katika hao wote na huyu baba yumo. Yesu, husika na sisi, husika Baba, tujenge uhusiano na wewe, tupe maisha ya utakatifu, tupe maisha ya uadilifu, tupe maisha ya kuchukia dhambi. Inua uchumi wetu, angalia afya zetu, inua uchumi wetu, angalia afya zetu, tuangalie, tugange, tuponye, tufungue sisi na vizazi vyetu. Yesu, tufungue sisi na vizazi vyetu. Tunahitaji mabadiliko sisi na vizazi vyetu. Baba, Baba Mungu uliye hai, uliye wa pekee, achilia neema Bwana, achilia baraka mfalme wa amani, achilia nguvu ya ushuhuda, jemedari, nguvu ya ushuhuda Baba, nguvu ya ushuhuda. Wamelala akina Ibrahimu, lakini ushuhuda wao una kazi hata leo. Wamelala akina Ayubu, lakini matendo yako yananena ndani yao, yaliyotendeka kwao hata leo yanatutengenezea mazingira fulani ya imani. Wamelala akina Daudi hawapo, lakini Mungu alivyokwenda mbele zako, tunatia moyo na matendo yako yaliyotendeka kwa maisha yao, walivyoishi na vizazi vyao. Baba, tusaidie na sisi kwa kipande chetu, kwa wakati wetu, kwa kipindi chetu. Ninajua Baba hatutaandika Biblia nyingine, lakini tutaandika kwenye mioyo ya watu, tutaandika kwenye mioyo ya watu. Yesu wa Nazareti, achilia nguvu, achilia uweza katika jina la Yesu Kristo, tutendee hayo na kuzidi. Amen, amen, amen.